Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 10 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe, linaanza na habari inayosema Masauni katika wakati mgumu. Ni kwenye maziko wa kada wa Chadema. Masauni katika wakati mgumu, lakini ugomvi wa mume na mke ulivyosababisha kifo cha kichanga cha miezi 7. Ugomvi wa mume na mke wasababisha kifo cha kichanga cha miezi 7. Lakini mpango kila mwaka hekta 24,151 za misitu za teketea. Huyo ni mpango wasema kila mwaka hekta 24,151 za teketea. Lakini wanaharakati waweka wanajaribu kujitoa uhai wasiadhibiwe. Wanaharakati wawatetea wanaojaribu kujitoa uhai wasiadhibiwe. Lakini kuna habari inayosema wasio na vyoo waondolewa na vituo vya madaftari ya daftari la kupiga kura. Wasio na vyoo waondolewa vituo vya maboresho daftari la wapiga kura. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za mbele. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Linaanza na habari inayosema iwe mwisho. Hilo ni gazeti la Mwananchi linasema iwe mwisho, kibao alivyozikwa huku kilio cha uchunguzi huru kikisikika. Lakini Masauni ashiriki, Mbowe atangaza kikao na viongozi da. Lakini mashuhuda wasimulia, Rostam anena. Iwe mwisho. Huyu ni kiongozi wa Chadema azikwa. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi. Lakini mbinu za teknolojia za kisasa kutumika kuwainua wavuvi. Mbinu za teknolojia za kisasa kutumika kuwainua wavuvi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na kuna habari inayosema ofisa tashrifu afunguka da Dr. Shaw akemea. Ofisa tashrifu afunguka na Dr. Shaw akemea. Lakini Samia asisitiza maadili uwazi ununuzi wa umma. Samia asisitiza maadili uwazi ununuzi wa umma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini tahariri, matukio ya utekaji mauaji hayakubaliki tuyapinge. Leo kwenye tahariri nasema matukio ya utekaji mauaji hayakubaliki tuyapinge. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi kurasa za mbele. Na kwenye gazeti la Wamachinga kuna habari inayosema EWURA yafanya tathmini ya utendaji wake kwenye sekta ya umeme. EWURA yafanya tathmini utendaji wake kwenye sekta ya umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mauaji ya kibao wa Chadema yaibua wadau. Mauaji ya kibao wa Chadema yaibua wadau. Lakini makamu wa rais wana mazingira tafuteni majibu. Huyu ni makamu wa rais Isdor Mpango asema wana mazingira tafuteni majibu. Lakini kuna habari inayosema Dr. Biteko asisitiza maadili uwajibikaji ununuzi wa umma. Huyo ni Dr. Biteko asema asisitiza maadili uwajibikaji ununuzi wa umma. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari kuna habari inayosema sekta ya uvuvi Tanzania kufaidika na ushirikiano wa China. Sekta ya uvuvi Tanzania kufaidika na ushirikiano wa China. Lakini Profesa Mkumbo, serikali kuendelea kushirikiana na asasi za kiraia. Huyu ni Profesa Mkumbo asema serikali kuendelea kushirikiana na asasi za kiraia. Lakini kuna habari kubwa inayosema Dr. Mpango atoa wito maboresho ya usimamizi wa mazingira. Huyu ni Waziri Mkuu Philip Isdor Mpango, kumradhi, makamu wa rais Philip Isdor Mpango atoa wito maboresho ya usimamizi wa mazingira. Lakini Tanzania kuimarisha ushirikiano wa ujenzi wa kampuni za Korea Kusini. Tanzania kuimarisha ushirikiano wa ujenzi wa kampuni za Korea Kusini. Na Dr. Biteko asisitiza maadili, weledi, ununuzi wa umma. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia ndani ya gazeti lako gazeti la Majira na nye kurasa mbele naandika kibao azikwa, maelekezo ya Samia yafanyiwa kazi. Kibao azikwa, maelekezo ya Samia yafanyiwa kazi. Lakini serikali yatambua mchango wa Orex uhamasishaji nishati safi ya kupikia. Serikali yatambua mchango wa Orex uhamasishaji nishati safi ya kupikia. Lakini Madedi Songwe wapewa maelekezo mahususi. Madedi Songwe wapewa maelekezo mahususi. Kampeni ya Pika Kijanja yazinduliwa. Kampeni ya Pika Kijanja yazinduliwa. Na Dr. Mpango atoa maelekezo kwa washiriki mkutano wa mazingira. Dr. Mpango atoa maelekezo washiriki wa mkutano wa mazingira. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini elimu ni kupunguza mgongano wa binadamu na viumbe porini. Elimu ni kupunguza mgongano wa binadamu na viumbe porini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Leo lenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema Mwinyi aeleza manufaa ziara aliyoifanya nchini Indonesia. Huyu ni rais wa Zanzibar. Mwinyi aeleza manufaa ya ziara yake huko Indonesia. Lakini Samia atoa agizo Wizara ya Fedha. Ni agizo gani? Basi gazeti lako la Tanzania Leo linaandika Samia atoa agizo Wizara ya Fedha. Lakini CCM ya ahidi haki sawa kwa wanaohamia kutoka upinzani. CCM ya ahidi haki sawa na kwa wanaohamia kutoka upinzani. Lakini makala uchaguzi wa mitaa utakuwa huru na haki. Huyo ni makala anasema uchaguzi wa mitaa utakuwa huru na haki. Hii ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini kuna habari inayosema neema inakuja sekta ya uvuvi, ushirikiano na China. Huyo ni Ulega asema neema inakuja sekta ya uvuvi kwa kushirikiana na China. Na kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo lenye linaandika Dr. Mwinyi Zanzibar kunufaika zaidi na uzoefu wa Indonesia, sekta ya kilimo, mafuta na gesi kupewa kipaumbele. Hayo ni Zanzibar kunufaika na ushirikiano na Indonesia. Lakini CCM itaendelea kuwapokea wanaotoka upinzani. Huyo ni Dr. Dimo asema CCM itaendelea kuwapokea wanaotoka upinzani. Lakini kimbunga cha sababisha maafa huko Vietnam. Hiyo ni habari ya kimataifa. Kimbunga cha sababisha maafa huko Vietnam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kurasa za mbele linaandika 48 wafariki lori la mafuta lalipuka huko Nigeria. Watu 48 wafariki lori la mafuta lalipuka huko Nigeria. Lakini tukirudi nyumbani, agizo la Rais Samia moto. Agizo la Rais Samia ni moto. Mauaji ya kada wa Chadema, Rais Samia atoa maagizo mazito. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo. Lakini tukiachana na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, sasa tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na habari inayosema Kagoma Simba Lawi Coastal, lakini Yanga sasa ya komaa, TFF yatoa saa 48. Kagoma Simba Lawi Coastal, lakini Yanga sasa wakomaa, TFF yatoa saa 48. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kwenye michezo linaandika Stars kujiuliza kwa Guinea leo, Karia wataka wadau kuisapoti. Lakini ndoa ya Simba Mgunda yafikia tamati. Ndoa ya Simba na Mgunda yafikia tamati. Yanga ya mbwaga Magoma mahakamani. Yanga ya mbwaga Magoma mahakamani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kimataifa, Neymar bado sana uwanjani. Neymar bado sana uwanjani. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo linaandika Taifa Stars kuivaa Guinea leo. Taifa Stars kuivaa Guinea leo. KVZ yatamba kubeba ubingwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Tanzania Leo kwenye michezo linaandika full mzuka Stars ikivaa Guinea leo. Full mzuka Stars ikivaa Guinea leo. Yanga yataka haki sakata la Kagoma. Yanga yataka haki sakata la Kagoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira inaandika Stars na Guinea do or die leo dimbani Ivory Coast. Mwinjuma Nyamlani na watia moyo vijana na wataka wapambane. Lakini Magoma na mwenzake waangukia pua mahakamani. Hilo ni gazeti la Majira. Huyo ni Magoma na wenzio waangukia pua mahakamani. Na kwenye gazeti la Nipashe kwenye michezo linaandika Morocco yaanika mbinu Stars kuinua Guinea leo. Huyo ni kocha Morocco anika mbinu za Stars kuinua Guinea, lakini asema wanachotaka ni ushindi tu. Wachezaji morali juu wataka pia. Lakini Kagoma aishika pabaya Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Mwanahabari lenyewe kwenye michezo linaandika kocha mpya Azam akabidhiwa timu rasmi.
Kocha mpya Azam akabidhiwa timu rasmi. Lakini Simba Queens hakuna kupoa. Simba Queen hakuna kupoa. Hiyo ni gazeti lako la Mwanahabari kwenye michezo. Lakini gazeti la Wamachinga kwenye michezo linaandika Mgunda kutoa msimamo akirudi Taifa Stars. Mgunda kutoa msimamo akirudi Taifa Stars. Yanga tunaenda kumaliza mechi Ethiopia. Stars Guinea uso kwa uso. Lakini Simba yatanguliza mashushushu Libya. Lakini kumekucha Ruangwa Marathon. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga. Lakini habari kubwa ni Mgunda kutoa msimamo akirudi Taifa Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Machinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.